Bwana, kutoka hapa Benjamin Mkapa, moja ya kiwanja ambacho kinakusanya watu kweli kweli, na leo tupo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Englebert Mazembe, wananchi hawa ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi kwa mara ya pili. Jana tumefahamu kile kilichotokea kwa klabu ya Simba, lakini leo Yanga. Mbele yako ni shabiki nambari 1 wa klabu ya Yanga, huyu anaitwa Fumao Mshairi. Yeye bwana hana maneno mengi, anachokijua yeye ni Kiswahili na mistari iliyonyooka, kwa maana kwamba ni mashairi. Mzee, nakuaje?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Kama kawa kama kawa.
Na kuona una furaha kweli kweli, kama vile umeshajua matokeo ya leo.
Kabisa, yani leo nasema na watake wasitake Mazembe tunamuua, ama zentu ama zake, pointi tatu twachukua. Leo lazima tuwachape Mazembe, watahadithia pointi tatu za kwetu na milioni za kwetu za Mama Samia.
Kwa maana kwamba wenzenu jana wamekosa milioni 5, leo mnachukua.
Tunachukua sisi tena, sio tano. Leo tunashinda magoli matatu kwa milioni 5, milioni 5, milioni 5. Milioni ngapi? 15. Tunachukua za kwetu.
Wenzenu jana wameingia kwa wasiwasi, nyinyi mnaingia mnajionyesha kwamba mnajiamini, mnajiamini sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho wana Yanga ama washabiki wa klabu ya Yanga kinawafanya mpaka mjiamini hivyo?
We have a good team, we have a quality team. Tuna quality players, tuna timu bora. Kwa hiyo tunajiamini, tunajiamini lazima pointi tatu zibaki nyumbani. Wenzetu jana bwana taifa wameliaibisha au Simba madunduka. Magoli matatu wamelambishwa uwanjani, wameteseka na ilibidi wapige magoli matano haya. Ana raja Casablanca aarifuka kathira jidda ya shekhe 3-0.
Kiarabu hivyo.
Ya baba, ya baba.
Kwa maana kwamba jana wameingia choo ambacho sio chao.
Cha kike mzee, cha kike wamekutana mafundi. Kwa sisi leo nadhani wote wamekaa kwenye runinga waliokuja taifa wanaangalia burudani la Yanga. Lazima watakuja kuona burudani. Pilala Yanga chemistry yani mipasi mipasi. Aziz Ki Antomi Kilisti anashinda na kuasisti. Mayele ndo katalisti akishinda twa vibrant.
Mayele amesema leo mnatetema leo.
Kutetema lazima, yani kutetema lazima.
Mmemisi kitambo.
Long sana. Pilala Yanga mipasi vitobo hadi vidali chenga moloko jizazi Faridi mtu hatali Aziz Ki ana asisti Mayele achezi mbali ukisikia Mayele kasha tetema.
Bwana, shukrani ziende kwa viongozi wa Yanga, kwa maana kwamba Engineer Hersi na benchi zima la uongozi, kwa maana kwamba wamefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Yanga, ambapo mpaka nyinyi wananchi mnatembea kifua mbele, mnavimba. Mpe kitu kimoja huko walipo apate kukisikia.
Naipenda Yanga Africans hainipaki stress, ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi, nyie hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Yanga leo inakutana na mchezo moja, mchezo migumu, tuongee tu ukweli. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana angekuwepo fulani, angekuwepo fulani, maneno yamekuwa ni mengi.
Kabisa.
Wengine wamemgusa Faisali, wanasema atamani Faisali angekuwepo, kwa maana kwamba unaijua shughuli yake. Wewe unasemaje?
Fresh. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja, tunategemea wachezaji wengi. Mimi mwenyewe ningependa awepo Faisal Salum, lakini kutokana hayupo basi kuna wachezaji ambao wataamua matokeo wapo. We have many good players, so naamini ushindi tutapata. Mtu mmoja anaweza akatukosesha ushindi timu yote. We play as a team, we win as a team, we lose as a team. Yeah.
Kwa maana kwamba kutokuwepo kwa Faisali nyinyi hamteteleki.
Hatutetereki kabisa.
Tupe cha mwisho tu gani uingie uwanjani sasa hivi.
Yanga wapo tetete tetete, yani ukiwaona mnajua kazi mnayo, uwanjani hamuwezi pona Yanga mkicheza nao, wanajua boli sana hao wananchi hao, litapigwa bila pasi udambu vikolombwezo. Leo Mazembe hatoki, insha Allah naongea hatoki. God bless Yanga on this super Sunday. Nani anatoka kaka?
Mazembe anakufa goli ngapi?
Mazembe tatu.
3.
Tatu.
Mnalipa kile alichofanywa mtani wenu au inakuwaje?
Tunalipa. Sisi tumekuja kuheshimisha taifa, tumekuja kumfurahisha mama. Mama Hajaamka vizuri Mama Samia yeye. Ana kihuzuni fulani, lazima Yanga tukampe furaha mama. Kwa hiyo zile hela ameziweka bure. Lazima Yanga tuzichukue. Ikiwezekana tukizichukua tunaweza tukawapelekea wao.
Kuna mashabiki wa Simba wanatamani waje Yanga, wanasema Yanga raha, wakaribishe.
Ukiona unapata stress huko kwa madunduka, we basi hama upesi, njoo Yanga Afrika. Huku karibu kwa wananchi kwetu unakaribishwa, kwa Yanga unanenepa huku wala ukondi.
Naomba nikutafute baada ya matokeo.
Asante sana kaka.
Poa poa.